Kocha Julio pia tupo naye hapa, mshauri wa Taifa Stars, lakini ni moja kati ya makocha ambao wamefundisha klabu mbalimbali, lakini Simba mara nyingi huwa Mwalimu Julio pia unaizungumzia sana, na pamoja kwamba upo Taifa Stars huko, lakini Simba umefundisha, Simba umecheza, na we ni Simba kutupa Mwalimu Julio bana, na unaipenda Simba, lakini hapa karibuni nilisikia kwamba Julio Yanga sana.
Ya kabisa. Sasa huwezi kumlazimisha punda kunywa maji. Mimi nimecheza Simba, nimefundisha Simba na naitwa Julio kwa sababu ya mgongo wa Simba.
Ndio. Oh.
Sasa unaponiambia mimi Yanga, basi ni wajibu wako wewe kusema, kwa sababu sikuchagulii la kusema binadamu.
Sasa taarifa hizo zina ukweli kiasi gani Mwalimu Julio?
Nasemaje? Sikuchagulii cha kusema.
Ndio.
Ukiniambia kama mimi Yanga kwa sababu umeamua kusema, hakuna shida, lakini mimi naamini ni kocha, na kwa kofia yangu ya kwamba niko katika mgongo wa timu ya taifa, basi mimi natakiwa niwe mkweli, sio mtu wa kubabaisha babaisha.
Basi thibitisha leo wewe ni Yanga ama Simba?
Sijui wewe unataka kuniweka hapo.
Mimi wewe Simba.
Na basi, maana mimi nimechezea, sio wa kutupa, mimi Simba nimecheza na nimefundisha, lakini siwezi kuwa wa kutupa.
Simba kutupwa. Sasa si Simba damdamu.
Hapana, wa kutupa mimi siwezi kuwa wa kutupa.
Wa kutupa ni ule wa kugalagala.
Wa ovyo ovyo. Hataki kusema kweli, hata Simba ikifanya vibaya usifie.
Yani.
Haiwezekani.
Sasa mwalimu, alikuwa tunachagiza hilo Simba umeiona namna ambavyo wamefanya usajili wao, pengine maoni yako ni yapi kwa jinsi ambavyo umeona mechi walivyocheza hivi? Kuna sehemu ambayo umeona lina mapungufu yoyote liweze kuboreshwa zaidi ili Simba iwe tishio katika michuano ambayo wanashiriki? Maana yake Simba malengo yao ni nusu fainali, iwe ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho katika michuano ya kimataifa.
Na kama itatokea Mwenyezi Mungu kusaidia kwenda kufika huko kwenye nusu finali, basi Mungu atakuwa akapenda.
Ndio. Kwa nini?
Lakini tukiwa na timu bora ya kina Nixon, ya kina Boko, Jonas Mkude, tulikuwa na dream hizo lakini hatukupata hiyo nafasi. Sasa hivi Simba tumeandaa timu mpya ambayo timu hiyo ndio sasa hivi imesajiliwa. Wako vijana wana uwezo individual. Bado hatujapata teamwork, na mwalimu anasema kila siku. Tatizo la wapenzi wa Tanzania ni wepesi wa kukubali kutokana na muonekano wa mechi halisia wanayocheza, lakini hawaangalii mbele. Sasa hivi tumecheza mechi mbili na timu ambazo zote zilikuwa hazina ubora sana, kwa maana zilikuwa hazikusajili vizuri zote hizo.
Yeah. Kabisa.
Kusajili vizuri maana yake kuna wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa lakini hawakupata nafasi ya kucheza.
Yeah.
Yaani ina maana timu ya Tabora na Fountain Gate.
Yeah.
Baadaye umeweza kuona zimesajili vizuri, wameenda kucheza, zimefungwa timu za Namungo nazo zenye uwezo mkubwa vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba tuliwafunga watu kwa kutumia Simba. Mimi bado nasema wako mazoezini, na sisi walimu tunasema tunapocheza, tunapokuwa kwenye pre-season, tunapokuja kwenye competition period, kabla ya kufika kwenye competition period kuna kipindi cha kucheza mechi za kirafiki. Kwa zile mechi za kirafiki ndio zinazotupa uwiano wa kujua nani na nani wanaweza wakacheza pamoja, wanaelewana kiasi gani.
Yeah.
Yaani maana yake tunatengeneza combination na coordination. Sasa tunatakiwa kucheza na timu dhaifu ili tuzifunge tupate uhalisia. Ndio kitu ambacho kimetokea kwenye mechi mbili za Simba. Kwangu mimi bado sio kipimo kizuri cha kusema kwamba timu yetu ishakaa vizuri.
Na hapo hapo tukiendelea na mazungumzo yetu, tayari watu washaanza kumtolea maoni Mukwala kwamba ni mshambuliaji ambaye yuko vizuri sana kwenye kulink, ana movement nzuri, lakini finishing yake sio nzuri. Wewe jicho lako limegundua nini kwa Steven Mukwala, Julio?
Ndio maana nimekuambia mimi mwalimu, nawezekana wengine wakaona mwalimu wa kawaida, lakini mimi naujua mpira kuliko ninavyojijua.
Naam. Naam.
Na nataka nikwambie kwamba huwezi kumjaji mtu kwa mara moja kwamba huyu mtu anaweza. Tuwape time. That's why hata walimu wenye akili wakisajili timu wanasema tupate kipindi kikubwa cha mazoezi ili timu izoeane nini. Na hiyo haichukui mwaka mmoja, miaka miwili. Simba kina Nixon, kina Chama, kina Mkude iliyokuwa imeungana ilikaa kama sikosei chini ya miaka 4. That's why ikaperform kwenye performance ile.
Yeah.
Sasa hii mpya kabisa ni wachezaji wazuri kwa uchezaji, individual wazuri, kila mchezaji ana uwezo mkubwa. Mwalimu anatengeneza muunganiko.
Yeah.
That's why umeona toka wameanza mwalimu hajatumia wachezaji wale wale. Kila siku ana shift. Leo huyu, kesho huyu, kesho huyu, ni mwenyewe ana lengo lake ambalo anaangalia. Lakini kwa sababu wanapata matokeo, wapenzi wanafurahi kuona kwamba Simba yetu nzuri. Nitakurudisha nyuma. Simba tuliwatukana tena na Ahmed Ally, mdogo wangu. Of course anahamasisha, sio jambo baya.
Yeah.
Msemaji lakini mhamasishaji wa timu.
Lakini tulicheza na Prison pale Morogoro. Tulimtukana yule striker aliyotutia goli mbili kama nakumbuka.
Ndio.
Yule hana mpango sijui nini kila kitu afanye.
Mbangula.
Samson Mbangula.
Mbangula akatutia mbili, tumelala wote walilia pale, hamna aliyetegemea.
Sisi tufungwe na Mbangula.
Na Mbangula sijui nini. Lakini baada ya mpira kila kitu kilibadilika, ikaonekana timu haifai, watu wafukuzwa sijui nini vitu kama hivyo. Sasa hata hii tumecheza na timu ambazo sisemi kwamba hazina ubora, lakini kwa malengo yao ya kuja kwenye mechi zile hawakuwa fit enough. Ndio maana wakafungwa. Japo Simba walikuwa na kiwango bora kwa wale, hata wakijisajili vipi bado Simba itakuwa na kiwango bora. Lakini kwa kipindi hichi kifupi kwa timu ile sio kipimo cha kusema timu yetu bado iko vizuri sana, though ina wachezaji wenye ubora ambao wanatakiwa wawe bora kama walivyokuwa wale waliopita katika kipindi cha miaka 4 ambao tulikuwa tunaenda kwenye Champions League na vitu vingine.
Yeah.
Tuna mechi sasa hivi na Prison. Watu wanasifia timu yetu. Prison unawajua, watu wa fiziki na wanacheza Mbeya kwenye uwanja ambao hauko kama KMC. Tumeenda tumedraw au tumefungwa. Sasa wachezaji itakuwa Simba itakuwa katika upande gani? Wanaweza watakuwa hawawezi au kitu chochote. Kwa hiyo sio kipindi cha kusema kwamba timu yetu bora sana kwamba tunataka ubingwa. Malengo of course kwenye kusajili tunataka ubingwa. Malengo kwenda kufika mbali kwenye klabu bingwa Afrika. Lakini lazima tuangalie, tuseme kwa tahadhari. Na vitu hivyo mimi nilikuwa nawasema hata waandishi wa habari. Kocha mzuri akija anapewa sifa zote. Kocha huyu babu kubwa, kocha huyu sijui vipi, kocha kafanya hivi. Lakini baadaye anakuja kufukuzwa. Ukimuuliza mtu, bwana wewe ulisema kocha huyu ana kiwango kikubwa, imekuwaje? Kama kocha wa mwisho Simba kuondoka, ambaye alisema kocha wa mataji Benchika alikuja kuwa fresh, lakini baadaye wakaja wakamfukuza kama mbwa.
Benchika.
Afa hii hatumtaki sijui nini. Kuja Juma Mgunda akaonekana bonge la kocha,
Ila ujio wa Benchika ulikuwa unatolea taswira kidogo kwamba Benchika angesubiri msimu unapoanza aanze na timu.
ndo aanze na timu kutokana na ubora wake, lakini sio timu aliyoikuta.
Yeah. Yeah.
Ndio maana akaja Juma. Juma alifanya kazi nzuri, wakaja wakamtoa Juma, kumleta yule, waka expect mambo makubwa, hayakuwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
At the end of the day Juma amekuwa naye, akarudi tena Juma kafanya wonders, wamemtoa.
Wamerudi tena Juma. Yeah.
Sasa kuna vitu vingi ambavyo tunavikosea, that's why tunafika tulipofika.
Yeah.
Na watu hawapendi sana ukweli, na ukweli ndio unatuweka salama.
Okay. No. Simba wamepita washambuliaji wengi sana, kuja Jobe hapo, amekuja Fredi, lakini hivi sasa kuna maingizo mapya ambayo yamekuja. Hili eneo la ushambuliaji linaonekana ni changamoto sana pale ndani ya Simba. Changamoto ni scouting sio nzuri, ama hawa wachezaji wenyewe wanashindwa kuonesha kile walichokuwa nacho, ama hatuwapi muda ili waweze kuonesha kile walichokuwa nacho.
Moja, scouting, kwa sababu watu wanaofanya scouting ya Simba wengi wanajua mpira wakiwa wameujua kijuujuu, soil and deep.
No. Okay.
Hawajatumikia mpira kucheza kwamba kama wamecheza. Anayecheza mpira na mtu wa kawaida anaweza kujua vitu viwili tofauti. Na ndio maana hata baadhi ya wachambuzi ndio unaweza ukachambua, lakini wengi wanachambua kwa kuangalia mambo yenu ya mitandao haya sasa.
Kwenye tuna Google.
Na Google sijui nini.
Ndio.
Kuna mwaka fulani mimi nikiwa kocha Simba nikaambiwa niletee Liki Abdalla kwa sababu ndo wakati huo ndo mchambuzi mjanja mjanja kaanza. Nikamwambia mniletee Liki, mwacheni aje, mimi naondoka. Liki anawezaje kuwa kocha kwa sababu anaongea mpira?
Ndio.
Unaweza kuongea mpira hapa lakini isiwe ukaujua.
So, sasa swali langu la msingi ambalo nimekuuliza Julio, shida ni scouting ama shida ni hao wachezaji wenyewe?
Moja, scouting; mbili, wachezaji hawapewi time.
No. No.
Na tunawapa muda mfupi wa kujiandaa, baadaye kabla hata haja click mtu, watu washaona hafai, wanataka kuna mtu mwingine kwa sababu wanataka mafanikio ya short term plan, which is very bad. Lazima wapate wachezaji wakati wa kufanya mazoezi mazuri na mwalimu ambaye anakuwa nao, ili mradi hawa wachezaji waweze kuzoeana kwa kipindi kirefu.
No.
Simba ilikuwa babu kubwa ya kina Nixon, ya kina Jonas Mkude. Mimi nilikuwa panshaka hata ukilala kabisa, ukiambiwa kesho Simba wanacheza unajua kabisa fulani anafunga.
Yeah.
Mpira una njia zake kama treni hivi. Treni ina vyuma viwili tu, lakini kwa sababu inapita kwenye njia sawa sawa haianguki. Kuanguka ni mambo ya ajali kama mambo mengine, lakini kama ingekuwa ifuati misingi yake
Lakini
Yeah.
kila siku ingekuwa inaanguka. Kwa mpira una njia zake, na ndio maana ulikuwa unaona Simba wanacheza Chama, Nixon, Mkude, kapapa umehama. Umekwenda papa, ikipigwa cross Boko anafunga, Kagere anafunga. Simba ikajengeka hivyo. Kwa hiyo walipanda mbegu hiyo ya muda mfupi. Huwezi kupanda mbegu ya mahindi leo Kesho ukala hindi, haiwezekani.
Kabisa.
Lakini coach, mimi na swali hapo kwenye kuclick kwa wachezaji. Tukimchukulia mfano Fred Kouablan, msimu uliopita zile mechi 10 za mwisho alianza kuonyesha ule ubora ambao pengine wanasimba wengi walikuwa wanautarajia kutoka kwake. Na wengi walikuwa hawana hofu kumuona msimu huu hapa. Amekuja kocha Fadlu akidai kwamba hayupo kwenye mfumo wake. So swali langu ni kwamba ikitokea mchezaji ana ubora na akaja mwalimu mwingine, mwalimu akaona hana hitaji naye, tunamwacha kwa sababu ya mwalimu hana utaji, lakini wengine wanamuona ni bora, ama lazima tufate kile ambacho mwalimu yeye anakihitaji?
Tanzania kwanza tunaiga. Lakini kumbuka kitu kimoja, walimu wa kizungu au mwalimu wa kigeni wote wakija hapa wanakuja kufanya kazi, kutafuta maisha na familia zao. Kwa anapokuja hapa hana kitu kingine, anahitaji good result. Akipata mambo mabaya ni kufukuzwa, matusi na kila kitu.
Yeah.
Si ndio? Kwa hiyo hiyo nakumbuka wakati tuko na Lewings. Lewings alikuwa mtaki Jonas Mkude hata siku moja. Mimi nikiwa assistant. Lakini kwangu mimi Mkude ndio mtu ambaye alikuwa anaiweka timu kwenye hali ya usalama, na akicheza Simba tunakuwa kwenye wakati mzuri hata wa kushinda. Lakini yule anaweza kumchezesha dakika 10, 15 tena mpaka tugombane anacheza. Mkude kuna siku tuko kempu Bamba, kachukua begi anaondoka. Nikamwambia Mkude unaenda wapi? Ah bwana mwalimu yani peni. Nikamwambia sikiliza, huyu mwalimu ni embe za msimu, we madafu upo kila siku. Tulia.
Hapa nyumbani.
Hapa nyumbani huyu ataondoka kama sio kwa kufa, kwa sababu kufa binadamu anakufa popote. Kama sio kufa ataondoka kwa kufukuzwa au kitu chochote.
Naam.
Lakini wewe ukifa utazikwa hapa kwa sababu kwenu.
Ndio.
Lakini kwa swala la mpira utakuwepo kila siku. Tulia. Mkude akanisikiliza. At the end of the day yule mwalimu akafukuzwa, Mkude akabaki, akaja kuwa captain wa Simba. Tena nilimchagua mwenyewe tukiwa mimi na Kibadeni. Akaja akakliki vizuri, maisha mengine akaendelea mpaka Simba akaja kuwa star sana.
Okay.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.